Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusikilizane kwanza. Hebu tusikilizane.
Makamanda, naomba tusikilizane, tuko msibani.
Mimi nimeteuliwa kwa niaba ya marafiki wa John Nyalusi na mama na mimi niseme jambo moja kabla sijasoma, kama tuko nje ya muda. Sisi ni wanachadema, tuko hapa tunawapa darasa la uvumilivu watu wa CCM, tuwaonyeshe jinsi gani sisi tulivyo wastaarabu kuliko wao. Kwa hiyo tunapowazomea na kuwatukana haina sababu sana, kwa sababu nyinyi Nyalusi alikuwa ni rafiki yao pia, lakini hili ni somo kwa wenzetu wa CCM, mjifunze. Nawachia swali kabla sijasoma ujumbe wa Msigwa. Fikirieni nyie ndio mngekuwa mmefiwa na sisi tuje kwenye msiba wenu tumevaa uniform hizi za Chadema, mngetuvumilia? Kwa hiyo niseme mambo machache. Kwa nini tunasoma ujumbe wa Msigwa? Kwa miaka 15 Msigwa na Nyalusi walikuwa pamoja, wameachana njia mwaka jana. Wengine wetu tulioko hapa hatujatembea umbali mrefu kiasi hicho na Msigwa na Nyalusi. Kila mtu tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwenye msiba huu tuzungumze mambo ya msiba, lakini lazima tu CCM kaeni darasani mjifunze tunachokifanya. Nitasoma neno kwa neno kama alivyoandika Msigwa, kama alivyotutumia tusome. Nimefahamiana na Nyalusi tangu mwaka 2010 tuliposhiriki safari ya uongozi, mimi nikigombea ubunge na yeye udiwani. Kwa neema ya Mungu tulibahatika kupita wote kwa pamoja mwaka huo. Tangu wakati huo tumekuwa karibu, tukiheshimiana kama ndugu, tumejenga pamoja, tukihudumia wananchi kwa bidii na moyo wa kujitolea. Kama marafiki, kuna wakati tulibishana, kuna wakati tulikubaliana. Nimeumia sana kumpoteza Nyalusi. Hata nilipohamia upande mwingine wa kisiasa, heshima na urafiki wetu uliendelea bila kutetereka. Mungu ampokee na ilaze roho yake mahali pema peponi. Nitamkumbuka daima kwa moyo wake wa kujituma, kupigania, kupambania kile alichokiamini bila kuchoka na kutokuogopa changamoto. Naomba Mungu awape faraja familia yake, ndugu, Chadema, jamaa na wananchi aliowatumikia kwa uaminifu. Hakika mbuyu umelala. Peter Simon Msigwa. Asante.
Asante sana. Na baada ya neno la marafiki, naomba nichukue fursa hii vile vile kumkaribisha naibu katibu mkuu.